Macho ni kiungo. Macho ni moja ya kiungo katika mwili wa mwanadamu. Ni moja ya kiungo ambacho Mungu kwa namna nyingine amemzawadia mwanadamu katikati ya viungo vingi kama kiungo muhimu sana sana. Viungo vyote ni muhimu, lakini macho ni muhimu sana sana. Kwa hiyo Mungu amemzawadia mwanadamu kama kiungo. Na macho yako ya aina mbili, kuna macho ya mwilini, lakini kuna macho ya kiroho. Macho ya mwilini kazi yake ni kukusaidia kuona, kukusaidia kuona. Lakini kuona huku ni kuona kwa ufupi sana, kwa ufupi sana. Ina maana macho ya mwilini huwa yana mipaka ya kuona. Ndio maana macho ya mwilini naweza nikaona mpaka pale, ikizidizidi kidogo mpaka nyuma kidogo, lakini macho ya mwilini hayawezi kuniruhusu nione mpaka mianzini. Wewe unaweza ukaona mpaka mianzini? Hebu mzee, wewe unaweza? Labda nyewe mnaweza. Yaani sasa hivi nione kule mataa magari yanapita, nikwambie lile lapita lekundu, lile la blue. Unani, naona. Sio tu hata mianzini. Yaani huwezi kuona hapo, tuvunje hapa, labda mpaka pale si mbele si pale. Huwezi kuona. Maana yana mipaka. Huwa yana mipaka. Tunaweza tukaona na macho ya mwilini kwa eneo fulani ambalo linapita, yani mipaka yake ni mifupi tu. Maana unasema amefanyaje? Haya twende twende nikaone. Unaenda unaona, unarudi. Huwezi kuona sana kinachoendelea kule. Hayo ni macho ya mwilini. Lakini kuna macho ya rohoni ambayo sasa haya ndo macho ambayo yametuweka wiki hii, Mungu akisema lazima yafunguliwe. Kuna mmoja alisema, mama, kwani hatuoni? Nikamwambia, he, mbona mimi naona tu vizuri, macho yangu hayana shida, nakula mchicha, nakula karoti. Nasifiwe. Lakini nina miwani. Nikamwambia hayo wala hata mimi siyataki. Mimi ninachozungumzia au Roho Mtakatifu anachotaka kutufungua nacho wiki hii ni macho yetu ya rohoni. Ni macho yetu ya rohoni. Na haya ni macho yasiyoonekana, ni macho yanayoonekana na kujulikana sana katika ulimwengu wa roho na sio ulimwengu wa mwili. Na Mungu alipoweka macho kwa mwanadamu, ndio alitaka aone mwilini sana ili asijikwae, asijifanyie vibaya, lakini pia kumwekea pia mtazamo mzuri. Maana pia unajua mtu akitoka jicho hata mtazamo wake ukimwangalia unaona tu kuna kitu kimemiss. Kwa hiyo Mungu akaona ili mtu akae vizuri lazima nimwekee macho. Kwa hiyo hata kuonekana kwa mtu kunahusisha macho. Ndio maana jicho likitoka ukawa chongo kunakuwa kuna kitu kimoja umekimisi. Ukikaa vizuri ukatoka yote mawili kuna kitu kimoja unakuwa umekimisi. Ndio maana ukikutana na kipofu unaona tu yupo ndio ni mwanadamu, lakini kuna vitu anavimisi. Hata mtazamo wa sura yake unakuwa kidogo umekuwa wa tofauti, lakini tofauti na mwenye macho ambayo yamekaa sawa. Lakini pia hata yakitoka nje yakawa makubwa sana, kuna vitu vinakuwa vinamisi. Ndio maana kuna mwingine anaweza akawa kipofu akaikiwa jicho la mbuzi, lakini unamwangalia tu unaona yani kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo Mungu alimwekea mwanadamu macho ya mwilini ili kutengeneza mtazamo wake kukaa vizuri, lakini pia ili kuweza kuona asijikwaekwae, anapita kwenye kiti mara krrr, anarudi huku mara hey, yani anagonga gonga watu, anagonga gonga watu. Lakini zaidi zaidi, na ukiangalia hata kwenye Biblia anachokiongelea, nitaenda kukuonesha, alikuwa anazungumzia sana habari ya macho ya rohoni na si macho ya mwilini. Alikuwa anazungumzia sana hata kwenye Biblia. Huwezi kukutana mahali anazungumzia macho yako ya mwilini. Anazungumzia sana macho ya rohoni na sio macho ya mwilini, kwa sababu macho ya rohoni ni potential kuliko macho ya mwilini. Macho ya rohoni yana umuhimu mkubwa, yana nguvu kubwa, ndo hayo Mungu anayoyasema kuliko macho ya mwilini. Macho ni macho, lakini macho ya rohoni ndo haya ambayo tunafunguliwa wiki hii, lakini ndo macho ambayo Mungu huyasema kwenye neno lake kila mahali. Ukitafuta hawezi kuambia nikamuona na macho yake ya mwilini yako hivi, nikamuona. Utaona tu anawakemea, anasema wanaona lakini hawaoni, wanaona ni vipofu lakini hivyo, kwa sababu Mungu anaangalia zaidi macho ya rohoni kuliko macho ya mwilini, kwa sababu hayo ndo macho yanayoona. Ndio maana mtu anaweza akawa chongo au akawa hana macho ya mwilini, lakini si kwamba hana ya rohoni. Anaweza akafanya vitu vikubwa sana mpaka ukashangaa. Ndio maana unakuta kuna vipofu lakini anafanya mambo ya ajabu ambayo hata mwenye macho haya ya mwilini haya haoni, hawezi kufanya hayo mambo. Ukimuuliza ni kwa nini, yule si mtu amepofuliwa tu macho ya mwilini, lakini ya rohoni yako very active. Yaani rohoni yuko vizuri, anaona vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukamhukumu kwa sababu either macho yake ya mwilini ni amepofuliwa, au macho yake ya mwilini shetani alibahatika kumpofua akiwa mtoto mdogo, au kwa namna moja au nyingine hayako sawa. Ukaanza kumhukumu ukasema haoni huyu, haoni huyu, yaani yule anaona kuliko wewe. La Mungu linatuelekeza kabisa, na unaona vile Mungu alivyokuwa anayaongelea au Bwana Yesu alivyokuwa anayaongelea macho, macho, macho. Hebu fungua kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 14, alafu mwingine atafungua Yohana 9:39, alafu mwingine atafungua Isaya 43:8. Soma ambayo umepata, soma ambayo umepata. Nataka tukaombe. Kama hiyo kwanza ambayo umepata.
Mathayo 15:14. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Au ni viongozi wa vipofu wa vipofu. Alikuwa anawaambia Mafarisayo na Masadukayo ni waacheni, na kipofu mwenzake akimuongoza kipofu mwingine watatumbukia shimoni. Hao walikuwa ni viongozi. Sasa kiongozi ina maana alikuwa na macho na alikuwa anaweza kuongoza, sio kwamba alikuwa kipofu. Alikuwa na macho, alikuwa anaona, na ni viongozi, ndio Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ndio viongozi wa dini. Ina maana walikuwa sio vipofu kama unavyodhani hawana macho, walikuwa wana macho, walikuwa wanafanya kazi zao, walikuwa wanahukumu watu, walikuwa wanaendesha kanisa, walikuwa wanafanya mambo yao. Lakini Bwana Yesu akasema ni vipofu wa vipofu. Ina maana Yesu alikuwa hawazungumzii wanaoangalia kwa macho ya damu na nyama, alikuwa anawazungumzia wanaoangalia kiroho. Maana alikuwa hawazungumzii wanaomwangalia wakirembua, alikuwa anawazungumzia wale wa ndani ambao hawana macho pamoja na huku nje wanarembua. Alikuwa hawazungumzii wanaomtolea macho hivi. Alikuwa anawazungumzia ambao wanamtolea macho hivi lakini hawana macho kihalisia. Tolea hivi. Ndio maana unakuta kuna wengine wananitoleaga macho hivi lakini haelewi kitu chochote. Asifiwe. Mtoe tu hapo nje mwambie hivi mama alikuwa anafundisha nini, unasikia? Hivi ule mstari ulikuwa Mathayo, sijui ilikuwa Yakobo 4:15-6. Ibada ilikuwa inahusu nini? Nimesikia tu sio alikuwa anasema nini. Lakini ananitolea hivi macho, yani hivi, yani kama vile ananisikiliza kwa makini. Sio wewe ulioko hapa. Usije ukainamisha kichwa ukasema mama anasema. Bwana asifiwe. Mpeleke nyumbani muulize. Na amekaa amekunja nne, haandiki, hana daftari, yani yeye yuko tu kama bosi. Hebu mshike jirani yako. Una daftari na kalamu? Boss, hebu sema boss. Mikono yake kaikunjia kwenye mtandio. Boss. Bwana Yesu asifiwe. Hana mahali pa kunoti chochote boss yani. Alafu kesho anakuambia nini? Natamani mama niwe mtumishi mkubwa sana. Yaani madarasa ndo haya haya. Yaani natamani siku moja yani nije nihudumie watu kama mama anavyofanya. Na madarasa ndo haya haya, na haandiki, hashiki, lakini natamani biashara yangu ikue, yani niwe bilionea kama Bill Gates. Na madarasa ndo haya haya, haandiki. Siku ya kusema ngoja nikae nianze kupitia pitia. Lakini ananitolea macho hivi kama tupo naye, lakini hayupo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nakataa katika jina la Yesu. Sema nakataa katika jina la Yesu. Nakataa. Huo ndo upofu. Huo ndo upofu. Yaani huo ndo upofu wenyewe. Sababu za kutokuandika hana. Sababu za kutokuja kanisani na Biblia hana. Na ameiweka hapo, akifika anakung'uta tu pu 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 kila siku. Pu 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 pu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wana macho na wanaongoza watu. Lakini kihalisia Bwana Yesu akasema nyie ni vipofu wa vipofu, na kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Na walikuwa wanamtolea macho, na inawezekana walisoma na kitabu cha Isaya, unabii uliokuwa umetolewa juu ya mwana wa Adamu atakayekuja, lakini hawakumuona. Ameshakuja bado wanampinga na wanamtolea macho hivi. Na kitabu cha Isaya sema yuaja mwana, na utabiri Isaya alitabiri. Kwa hiyo wanamsubiri mwana aje wakati mwana ndo yuko mbele yao. Wanamsubiri nabii wa kubadilisha maisha yake aje wakati nabii ndo huyo kasimama mbele yake. Kwa hiyo vipofu wanasema tumsubirini yuaja. Sasa hawa Mafarisayo wanamsubiri Yesu. Wameshasoma kwenye Isaya, wanamsubiri. Na Yesu alipowaangalia hakuwaona kama watu wanaoona, aliwaona ni vipofu wanaomsubiri Bwana wakati Bwana wako naye. Aliwaona ni vipofu ambao wanasubiri uponyaji wakati uponyaji wako nao. Kwa hiyo huu upofu wa macho ya ndani ni hatari mno. Huu upofu wa macho yako ya kiroho ni hatari mno kuliko unavyodhani. Unaweza ukapishana na baraka wakati baraka ndio hizo hapo. Ukapishana na helper wakati helper ndio huyo kasimama na wewe. Ukapishana na muujiza kama gari, wanasemaga kama gari la nini? Gari la nini?
La mshahara.
La mshahara. Asante Keke. Unapishana na gari la nini? Gari la nini? Leo watu wamepishana na vitu vyao vya baraka na neema zao na baraka zao na watu wao wa baraka na vibali vyao na fedha zao na waume zao na wake zao, wamepishana nao hivi kama gari la mshahara. Ni hatari mno. Hawa hawakujua wako na Bwana wa mabwana. Hawakujua mfalme ndo huyo hapo wako naye. Wanamwangalia kama mtoto wa seremala. Wanamwangalia kama mtoto wa seremala. Wanavyojaji, wanamsubiri mwingine aje. Upofu wa kiroho unakufanya uendelee kusubiri wakati unastahili kupokea sasa. Yamkini yule anayekuja nasubiri atakuwa sie, yule yuaja ndiye nasubiri. Kwa hiyo leo kuna watu walitakiwa wawe next level sehemu zingine, lakini bado wanasubiri. Kwa sababu ya nini? Upofu wa kiroho.